Yako Makambo.
Salama.
Okay, niko hapa kutaka kujua wewe ni miongoni mwa wachezaji wa ndani ya klabu ya Young Africa ambao wamepata mafanikio. Unaweza kuniambia nyuma mafanikio yako ni kitu gani ambacho kimekupush?
Asante sana. Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hii opportunity ya kuongea nayo. Kitu ambayo nampush na najua nani Wings Inks Winnings, yes.
WINNIE'S HINTS FOR SUCCESS.
Na nakumbuka ile siku ya kwanza tulikuwa na meeting na Nefeland Hotel, na ile ilikuwa na watu wa Azam wamekuja, ilikuwa na maswali nyingi. Alafu na ile maswali mimi kama nimekaa pale nimefikiria sana, then nimekeep nyingi sana for me mpaka ile siku nimeelewa vitu vingi sana, nimeelewa vitu vingi sana, nimeanza kupush again. Then nakumbuka tena siku ingine nalikuwa na shida sana, nalikuwa na problem na ile tu mambo ya mpira. Unajua sometimes ukicheza kama mimi striker, ukifanya mechi miwili mitatu nne bila kupata goal, sometimes inasumbua sana. Alafu nimeenda kuongea na mwalimu na Win. Nimeenda ofisini yake kuongea naye, amenifundisha vitu vingi.
Labda kipi hasa ambacho amekueleza?
Ameniambia kila kitu ukifanya, fanya kama wewe uko the best. Kama wewe ni mchezaji, kama unaingia uwanjani, unapaswa kuingia na lazima nakipata goli. Leo lazima nakipata goli. Ukiingia lazima tukishinda hii mechi lazima. Hata mpira ina mambo yake. Wewe kama una ile moyo, una imani leo nakifanya zaidi ya hii nimefanya jana, ukiona mambo itakuwa vizuri. Ukipata magoli unafurahisha watu. Alafu nimeanza kufanya hivyo. Kufanya hivyo. Nakumbuka ile mechi ya Young Africa na nani, ilikuwa mechi miwili, African Lyon na Mwanza, na ile mechi ya Kagera Sugar.
Mwalimu Kagera Sugar, okay.
Kabla ile mechi miwili, kabla ya kusafiri, ilikuwa ndio tumeongea naye. Alafu kama nimeenda ile match, nimecheza mechi miwili, nimepata magoli matatu. Ilikuwa kitu moja vizuri sana. Na vitu inaendelea kukua positive. Ndio hivyo.
Okay, sasa tayari inasemekana kwamba au imeshathibitishwa kwamba msimu ujao hautakuwepo ndani ya kikosi cha Yanga na tayari umeshapata timu nyingine. Labda utaendelea kumtumia vipi Winifrida?
Unajua kama mtu atafundisha kitu kama hii huwezi kusahau. Tunaongea naye na nipo na namba, tunaongea hata na nini. Kama nipo na difficult, nipo na shida, tunaongea naye kwa vitu ambao anafanya. Mimi na siwezi kusahau kumwambia watu wanaendelea kupata maelekezo.
Yeah, okay, yes.
Maelekezo kama hii inasaidia sana. Unajua sio rahisi kuona dada kama yeye anasaidia watu. Ni kitu vizuri sana. Mimi kila sehemu naenda kucheza, naendelea kuongea naye.
Labda unawaambiaje wachezaji wenzako ambao pengine walikuwa wanapewa maelekezo lakini hawakufuatilia, yani hawakutilia mkazo kitu ambacho walikuwa wanafundishwa?
Unajua nani, tuna vitu viwili baada ya kupata maelekezo ni ya pili ni wewe.
Au una keep it au unaifanya sasa ile maelekezo unapata. Unaona, mimi nipo na wanasema directive, nipo na kama nimepata maelekezo, nipo na vitu nafanya. Kama itakuwa nafanya mazoezi mara mbili au mara tatu, naendelea kufanya kwa ile nani maelekezo inafanya kazi. Huwezi kupata maelekezo wewe unalala, ufanye hamna kitu unafanya, upate hata utafundisha leo paka sijui Mungu anarudi, hamna kitu itafanya kwa unapata kitu. Push yourself sasa, push yourself kama mazoezi, push kama ilikuwa moral yako ilikuwa vibaya, fanya zaidi ya ile ulifanya kabla. Ndo mimi kama mchezaji nawaambia wachezaji kama tulipata maelekezo kama hii, bora ni tufanye zaidi ya ile tulifanya jana.
Sawa. Habari yako Makambo?
Salama.
Okay, niko hapa kutaka kujua wewe ni miongoni mwa wachezaji wa ndani ya klabu ya Young Africa ambao wamepata mafanikio. Unaweza kuniambia nyuma mafanikio yako ni kitu gani ambacho kimekupush?
Asante sana. Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hii opportunity ya kuongea nayo. Kitu ambayo nampush na najua nani Wings Inks.
WINNIE'S HINTS FOR SUCCESS.
Winnings, yes. Na nakumbuka ile siku ya kwanza tulikuwa na meeting na Nefeland Hotel, na ile ilikuwa na watu wa Azam wamekuja, ilikuwa na maswali mingi. Alafu na ile maswali mimi kama nimekaa pale nimefikiria sana, then nimekeep nyingi sana for me mpaka ile siku nimeelewa vitu vingi sana, nimeelewa vitu vingi sana, nimeanza kupush again. Then nakumbuka tena siku ingine nalikuwa na shida sana, nalikuwa na problem na ile tu mambo ya mpira. Unajua sometimes ukicheza kama mimi striker, ukifanya mechi miwili mitatu nne bila kupata goal, sometimes inasumbua sana. Alafu nimeenda kuongea na mwalimu na Win. Nimeenda ofisini yake kuongea naye, amenifundisha vitu vingi.
Labda kipi hasa ambacho amekueleza?
Ameniambia kila kitu ukifanya, fanya kama wewe uko the best. Kama wewe ni mchezaji, kama unaingia uwanjani, unapaswa kuingia na lazima nakipata goli. Leo lazima nakipata goli. Ukiingia lazima tukishinda hii mechi lazima. Hata mpira ina mambo yake. Wewe kama una ile moyo, una imani leo nakifanya zaidi ya hii nimefanya jana, ukiona mambo itakuwa vizuri. Ukipata magoli unafurahisha watu. Alafu nimeanza kufanya hivyo. Kufanya hivyo. Nakumbuka ile mechi ya Young Africa na nani, ilikuwa mechi miwili, African Lyon na Mwanza, na ile mechi ya Kagera Sugar.
Mwadui Kagera Sugar, okay.
Kabla ile mechi miwili, kabla ya kusafiri, ilikuwa ndio tumeongea naye. Alafu kama nimeenda ile match, nimecheza mechi miwili, nimepata magoli matatu. Ilikuwa kitu moja vizuri sana. Na vitu inaendelea kukua positive. Ndio hivyo.
Okay, sasa tayari inasemekana kwamba au imeshathibitishwa kwamba msimu ujao hautakuwepo ndani ya kikosi cha Yanga na tayari umeshapata timu nyingine, labda utaendelea kumtumia vipi Winifrida?
Unajua kama mtu atafundisha kitu kama hii huwezi kusahau. Tunaongea naye na nipo na namba, tunaongea hata na nini, kama nipo na difficult, nipo na shida, tunaongea naye kwa vitu ambao anafanya mimi na siwezi kusahau kumwambia watu bana wanaendelea kupata maelekezo.
Yeah, yes.
Maelekezo kama hii inasaidia sana. Unajua sio rahisi kuona dada kama yeye anasaidia watu. Ni kitu vizuri sana. Mimi kila sehemu naenda kucheza, naendelea kuongea naye.
Labda unawaambiaje wachezaji wenzako ambao pengine walikuwa wanapewa maelekezo lakini hawakufuatilia, yani hawakutilia mkazo kitu ambacho walikuwa wanafundishwa?
Unajua nani, tuna vitu viwili baada ya kupata maelekezo ni ya pili ni wewe au una keep it au unaifanya sasa ile maelekezo unapata. Unaona, mimi nipo na wanasema directive, nipo na kama nimepata maelekezo, nipo na vitu nafanya. Kama itakuwa nafanya mazoezi mara mbili au mara tatu, naendelea kufanya kwa ile nani maelekezo inafanya kazi. Huwezi kupata maelekezo wewe unalala, ufanye hamna kitu unafanya, upate hata watafundisha leo paka sijui Mungu anarudi, hamna kitu itafanya kwa unapata kitu. Push yourself sasa, push yourself kama mazoezi, push yourself kama ilikuwa moral yako ilikuwa vibaya, fanya zaidi ya ile ulifanya kabla. Ndo mimi kama mchezaji naambia wachezaji kama tulipata maelekezo kama hii, bora ni tufanye zaidi ya ili tulifanya jana.
Sawa. Habari yako Makambo?
Salama.
Okay, niko hapa kutaka kujua wewe ni miongoni mwa wachezaji wa ndani ya klabu ya Young Africa ambao wamepata mafanikio. Unaweza kuniambia nyuma mafanikio yako ni kitu gani ambacho kimekupush?
Asante sana. Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hii opportunity ya kuongea nayo. Kitu ambayo nampush na najua nani Wings Inks.
WINNIE'S Hints for Success.
Wins, yes. Na nakumbuka ile siku ya kwanza tulikuwa na meeting na Nefeland Hotel, na ile ilikuwa na watu wa Azam wamekuja, ilikuwa na maswali nyingi. Alafu na ile maswali mimi kama nimekaa pale nimefikiria sana, then nimekeep nyingi sana for me mpaka ile siku nimeelewa vitu vingi sana, nimeelewa vitu vingi sana, nimeanza kupush again. Then nakumbuka tena siku ingine nalikuwa na shida sana, nalikuwa na problem na ile tu mambo ya mpira. Unajua sometimes ukicheza kama mimi striker, ukifanya mechi miwili mitatu nne bila kupata goal, sometimes inasumbua sana. Alafu nimeenda kuongea na mwalimu na Win.
Yes.
Nimeenda ofisini yake kuongea naye, amenifundisha vitu vingi.
Labda kipi hasa ambacho amekueleza?
Ameniambia kila kitu ukifanya, fanya kama wewe uko the best.
Kama wewe ni mchezaji, kama unaingia uwanjani, unapaswa kuingia na lazima nakipata goli. Leo lazima nakipata goli. Ukiingia lazima tukishinda hii mechi lazima. Hata mpira ina mambo yake. Wewe kama una ile moyo, una imani leo nakifanya zaidi ya hii nimefanya jana, ukiona mambo itakuwa vizuri, ukipata magoli unafurahisha watu. Alafu nimeanza kufanya hivyo. Nakumbuka ile mechi ya Young Africa na nani, ilikuwa mechi miwili, African Lyon na Mwanza, na ile mechi ya Kagera Sugar.
Mwadui Kagera Sugar, okay.
Kabla ile mechi miwili, kabla ya kusafiri, ilikuwa ndio tumeongea naye. Alafu kama nimeenda ile match, nimecheza mechi miwili, nimepata magoli matatu. Ilikuwa kitu moja vizuri sana. Na vitu inaendelea kukua positive.